Dhambi kubwa si mara nyingi zile ambazo tumezoea kuona zinazoonekana kwa macho, au ni mwongo tunamjua kila mtu akienda kudanganya anajua, au pengine ni mzinzi anajulikana yeye tabia yake. Ni dhambi kubwa zinazoonekana, lakini kwa Wakristo dhambi kubwa zinazoleta madhara kwenye maisha yao ni dhambi za siri. Dhambi za siri ni zile dhambi ambazo unazifanya, unazitenda pasipo mtu yeyote kujua, na ni Mungu peke yake anajua, maana ndiye anayeona sirini. Dhambi ambazo nikija hapa naweza nikawa nimeitenda, lakini nasimama hapa nahubiri, huwezi ukajua, lakini ni Mungu mwenyewe anajua. Haleluya! Kwa Mkristo hizo ndio dhambi mbaya. Ufunuo nilioupata ni kwamba ukishinda dhambi za siri unaweza ukaishi maisha matakatifu. Bila dhambi za siri tunaweza kuishi maisha matakatifu. Na kwa hiyo mtaji mkubwa shetani alionao kwa maisha ya Wakristo ni dhambi za siri. Kiburi, hiki kiburi unajua ni kitu kiko ndani, hakionekani. Wewe ukiniangalia unaona kiburi kwangu, lakini naweza nikawa na kiburi huku ndani usiombe. Unanielewa? Sasa alipotazama akaona inawezekana nikawa na kiburi. Sasa muomba Mungu unizuie mimi mtumishi wako nisitende mambo ya kiburi, wala mambo kama hayo yasinitawale. Aha. Kishinda dhambi za siri unaweza ukaishi maisha matakatifu. Buleti kubwa moja ya dhambi ya siri ni kiburi ndani ya moyo wa mtu. Manake ukikishinda kiburi unaweza ukaishi maisha matakatifu. Anasema ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Manake bila kiburi ndani, makosa mengine yote ni madogo. Inanifanya nifikirie kwamba kilichomwangusha shetani kutoka mbinguni na akawa shetani ni kiburi, si ndio? Tuko pamoja? Kumbe kiburi ndiyo dhambi iliyo kubwa kuliko zote. Na kiburi huwa sio dhambi ya nje, ni dhambi ya ndani, dhambi ya siri.